Mwenzangu Margaret Kimathi, kama nilivyokueleza hii leo tunaangazia masuala ya saikolojia haswa ya akili au kipenda afya ya akili wakati huu wa msimu wa uchaguzi. Naam, Kimathi, una yapi?
Piga kura wawe waangalifu kwa sababu.
Kampeni zao na baadaye huweza kupoteza, na hilo pengine huwaathiri kisaikolojia. Tuliweza kuona wakati wa kura za mchujo wanasiasa wengine wale ambao waliweza kuchujwa waliweza kusema kwamba warudishiwe pesa zao ambazo walikuwa wameweza kulipa kwenye chama. Nami hapa ni mwanasiasa mmoja ambaye aliwania kiti katika mwaka wa 2013 na akaweza kushindwa, akawania kiti hicho tena katika mwaka wa 2017 na akashindwa tena, na tena hakukata tamaa, amerudi katika mwaka huu na tena anawania kiti cha ubunge katika mji wa Nyeri. Tutaweza kuungana naye moja kwa moja. Karibu sana katika NTV. Hebu tueleze vile umewania kiti hiki mara tatu na ukaweza kupoteza, hiyo haikuathiri kisaikolojia kwa zile pesa ambazo umeweza kutumia?
Ukweli ni kwamba baada ya kugombea kiti cha mbunge, hii ikiwa ni safari yangu ya nne, miaka 15, mimi huwa na zobwa na mawazo. Jambo la kwanza ni kujiuliza mbona sina huo ukakamavu wa kuwashawishi watu wa Nyeri kutosha wanichague kila wakati nimegombea kiti. Jambo la pili ni kwamba mimi pia hujiuliza ni kama yale maswala mimi huwa nazungumzia juu yake kama haswa haiwahusu, haiko katika maisha na mioyoni ya watu wa Nyeri. Lakini ukweli ni kwamba pia imenipa ukakamavu wa kuendelea kustahimili na pia kuelewa masuala ya Nyeri. Kwa sasa nina uhakika ya kwamba hakuna mgombeaji kiti yeyote katika Nyeri mjini mwenye ana uzoefu, mwenye amepata nafasi ya kutangamana na kuelewa masuala yanayowakabidhi wenyeji katika eneo la bunge la Nyeri.
Na je, na zile pesa ambazo umetumia katika kampeni hazikuletei shida pengine?
Unajua, campaign si fedha peke yake. Kuna muda, kuna pia marafiki, kuna familia wenye huwa wanaamini ya kwamba kugombea kiti ni kujitolea kwa ajili ya kuendeleza jamii. Tukiangalia wale wanasema inawaumiza, najiuliza je, na akina Kimathi Wachiuri, akina Mirugi Mathenge, wale wazee wa Mau Mau wenye hawakuwa na elimu kama sisi, wenye hawakuwa na mali kama sisi, walijitoleaje kupigania ukombozi na independence katika nchi yetu? Kwa hivyo mimi babangu alikuwa ni mmoja wa Mau Mau, ni mmoja wa wazee wenye walijitolea kupigania ukombozi wa nchi yetu. Hiyo damu ya bado ya babangu iko kwa mwili yangu, na mimi huona kwamba mimi ni mmoja wa watu wenye wanatafutia mazuri kwa jamii nzima kuliko mimi binafsi. Kwa hivyo ninajitolea hali, mali, fikra, muda, wakati na uwezo wangu kuona kwamba tunaweza badilisha Nyeri na pia nchi nzima. Nina hakika kwamba yale masuala mimi nitazingatia katika bunge la kitaifa itawanufaisha watu wa Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nimejitolea mhanga, nimejitolea binafsi na familia yangu pia wananiunga mkono, kwa sababu wakati wananisikiza nikizungumzia mambo yanayowahusu watu katika nchi yetu, upande wa afya, upande wa kilimo, upande wa mapato, upande wa ajira, upande wa elimu, ninaona kwamba ile fedha na mali nimetumia imeenda kwa njia mzuri ya kubadilisha nchi yangu. Na pia
Na pengine kwa bahati mbaya na ukipoteza kiti utawania tena kwa mara ya nne ama kutendaje?
kama nitawania tena siwezi kufikiria kwa sasa. Kwa sasa nimeangazia macho yangu yote kwa ushindi siku ya Jumanne wiki ijayo. Nina hakika nimeomba na nimezungumza watu wa Nyeri. Nimeomba pia Mwenyezi Mungu. Nimemuomba kwamba aangalie uvumilivu wangu, pia aangalie nafsi zangu, aangalie fikra zangu, na hii wakati naona neema yake iko juu yangu.
Naam.
Asante sana mheshimiwa. Mtazamaji, imebaki siku 4 tu ili tukaweze kujua ni nani atakayeongoza katika nyadhifa tofauti tofauti na ni nani atakayeenda nyumbani. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Nyeri, mengi zaidi ni hapo baadaye. Kwako studio.